Mwanamazingira Julius Kirui kutoka Narok Kusini. Mwanamazingira huyu anasema huenda akapoteza miche milioni 4.8 ya mradi jamii wa Sagamian Environmental Conservation ambayo inazidi kukomaa bila kuchukuliwa na serikali kuu kulingana na maafikiano yaliyowekwa. Kulingana naye, mradi huo umenufaisha wakazi wengi eneo hilo, haswa wanafunzi, ila miche inaendelea kuharibika na sasa anaitaka serikali kutimiza ahadi yake ya kununua miche hiyo.
Tunapata pesa kwa kuuza miche. Tuna add value maji, tuko na pale, umeona kwa hapo karibu na mlango tuko na car wash, kuna vijana hapo wanafanya mambo ya car wash hapo. Kama saa hii vijana wa bodaboda wanapata kazi ya kusupply miche. Hao vijana wana supply maji kwa households. Wale ng'ombe zao hawezi fika hapa. Hao vijana wanapewa kazi, wanaajiriwa na wenye ng'ombe, wanapeleka hiyo maji different destinations.
Hii maji imetusaidia kwa njia nyingi. Kwanza tunafua naye nguo, tunanyeshea hata mimea kwa shamba, tunapoma naye nyumba, hata ng'ombe. Tunaomba serikali itupatie shamba la mtu, alafu ndio tupande miti kwa sababu tuna hifadhi mazingira.
So wakati hii miradi ilikuja ilitusaidia, tulikuwa tunatembea sijui karibu kila mtu kilomita 10 kutafuta maji, kubeba maji kwa mgongo. Sasa tulikuwa tunaenda, ukiamka asubuhi kufika nyumbani ni kama saa 6, unabeba mtungi moja 20 liters kwa mgongo. Haya, ukifika hiyo maji hii kukua inatusaidia, ni kama kuweka tone moja kwa bahari.
Na kwingineko ni kwamba mashirika kutetea